Basi tulikaa sana mpaka majira saa 9 usiku. Yule nyoka alifika lile eneo, aliwatazama sana wale ndama. Baada ya kuwatazama wale ndama, kile kichwa kikubwa kilienda kikawameza wale ndama mmoja baada ya mwingine. Baada ya kufanya vile, mzee, kila kichwa kiliwatapika wale watu ambao kimewameza kwa yule mzee kule, ila walikuwa tayari wamekwisha poteza maisha. Basi mimi nilitoka nikaenda kwa yule mzee, nikamwambia yule nyoka kawachua wale watu walikuwa wamewameza kule, lakini tayari wameshafariki. Akanambia basi hatahitaji tena kumeza mtu yoyote kwa yeye kama yeye, labda apate amri kutoka kwangu. Nikamwambia naomba sijitokeze tena, maana kwenye kijiji changu hiki watu washanichukia na wengine waliamua kunifanya mimi niondoke kabisa. Akanambia haiwezi kujitokeza, lakini nimewasaidia, mnaweza kunifungua? Nikamwambia mwenye mamlaka kukufungulia ni huyu bwana, sio mimi. Basi yule mzee nilimwambia, yule mzee aligeuka akamwangalia kwa macho makali sana yule bwana, kama vile kwa hasira, mpaka kiasi kwamba yule bwana pale alipokuwa alijigawa. Yule bwana alikuwa wa katikati, akasogea mbele, alinyosha ule mkono mwingine ambao hauna kiganja, akamuonesha yule mzee. Kisha yule mzee pale ukutani akasema, kama umeshindwa kunifungulia basi hata kiganja changu kule ulichokiweka naomba ukikifungulie ili nipate kuwa na viganja vyote viwili. Yule mzee akamwambia sio wakati wake, subiri mpaka siku nitakapopata amri ya kukufungulia wewe. Basi yule bwana aliondoka pale. Basi yule bwana mwenye kifimbo alitoka, kiasi kwamba alikuwa anataka amfuatilie yule bwana, lakini yule bwana mwenye kiganja ya kutoka nje. Yule bwana mwenye kifimbo alisimama sana pale nje kama nusu saa akitegea mwenzake atoke ndani, lakini haikuwa hivyo. Basi mwisho wa siku nilimwona akageuka akarudi ndani. Basi mimi nikatoka pale nikanimena katika matembezi yangu. Akaniona katika matembezi yangu, yule bwana mdogo nilikutana naye kule, yule aliyejia utajiri pale kwangu. Aliponiona akanisalimia. Basi nimtafakari ni kipi anachowaza. Niliona kweli yule bwana mdogo ana shida na utajiri. Basi mimi nilisema kama imeshindikana kumpa utajiri wa ng'ombe, basi na utajiri mwingine wa kumpa bwana mdogo. Basi yule bwana mdogo akaenda nyumbani. Ilipofika majira saa 1:30 na mimi niliondoka kwenye kijiwe cha kahawa pale, nilielekea kwangu. Nilipofika moja kwa moja nikamtuma kijakazi akamwita yule bwana. Yule bwana mdogo alikuja. Alipofika kwangu nikamwambia, kuna ndagu nitakupa na uizingatie sana. Akanambia ndagu ipi mzee? Nikamwambia upasi kuuliza, na kati tayari mimi ni kitu ninachokupa. Basi yule bwana mdogo akanambia sawa. Nilimchukua yule bwana mdogo nikazunguka naye kule nyuma usiku huo kule mzimuni. Basi mimi nilifanya vimbwanga vyangu pale. Baada ya hapo yule bwana mdogo kuna dawa nilimpa kanywa. Baada ya kunywa ile dawa, kuna kibuyu nilikiomba kikaja, nikampa. Nikamwambia kuna ng'ombe jike yuko pale na ananyonyesha. Kwa hiyo asubuhi kabla ndama kwenda kunyonya, naomba unikamulie maziwa. Basi yule bwana mdogo asubuhi kweli alinyanyuka, lakini akana anaenda pale, yule ndama alikuwa ameshafika pale ameanza kunyonya. Basi nilimwambia mtoe huyo ndama. Alimtoa yule ndama akaenda akamfunga pembeni. Basi nikamwambia mkamate ng'ombe vizuri upate kumfunga, na pili unikamulia maziwa.
Basi yule bwana mdogo aliposogea pale, yule kutaka kumshika yule ng'ombe, alimshika mguu wa kwanza. Wakati anaenda kushika mguu wa pili, yule ng'ombe alirusha teke mzee. Kanyaga yule bwana mdogo usawa wa mguu wake hapo kwa juu kidogo. Kilitoka kidonda pale. Basi yule bwana mdogo alilia sana. Na mimi nikamwambia usilie. Hiki kidonda ndio utajiri wako utakuwa hapa. Basi nilitoka naye pale, nikaingia kilingeni, nikamfanyia dawa pale na nikampa maelekezo. Nikamwambia biashara utakazokuwa unazifanya kizingatie sana hiki kidonda. Pale kitakapokuwa kinaoza na kinazidi kuuma mpaka wadudu wanatoka, basi ule ndio utajiri wako. Jua utafanya biashara zako na utaingiza fedha kwa wingi. Basi yule bwana mdogo aliniuliza, ni kweli mzee? Nikamwambia tayari mimi nimemaliza kazi yangu, wewe nenda. Basi yule bwana mdogo alifunga safari siku hiyo akaondoka. Lakini nilimwambia usisahau kurudi. Yule bwana mdogo aliniambia ondoa shaka mzee. Kwa yule bwana mdogo aliondoka. Nami nilikaa pale nikifanya majukumu mengine. Lakini niko kwenye yale majukumu, walikuja wale mabwana kutoka kuzimu. Wakanambia kwa mchungaji ibada alizozifanya mpaka sasa tumeshapata watu wa kwetu ni watu 28 tu. Tuna idadi ya watu 50 kutoka kwa mchungaji. Hem, jaribu kumwambia mchungaji atafute watu wengi zaidi na ambao tuone ni wapi walengwa kwetu. Nami niliwaambia wale mabwana, ili mchungaji apate kuwa na watu wengi zaidi, basi haina shida kumuongezea kanisa, atengeneze kanisa kubwa zaidi ya lile, maana hata watu wanaokuja pale mnaona wengi wanaishia nje. Basi wale mabwana aliniambia pale alipo yule bwana inahitaji zile nyumba za jirani tuzinunue, naye mchungaji apate kupanua ile kanisa. Mimi nilimwambia haina shida, ni nyie tu. Basi mimi niliondoka pale nikamfuata yule mchungaji, nikafika nikamuelezea, na yule mchungaji akanambia kwa sadaka ndio kusanya kuwalipa hawa watu haitoshi. Mimi nikamwambia kuna pesa ninayo na izani inaweza kuwalipa hawa watu, na hata ikishindikana baadhi ya mifugo yangu mimi nitauza na mazao yangu, maana mimi mifugo ndio nao mingi sana. Basi tulitafuta watu kwa kumvisi wale watu wenye ile miji. Basi hao walikubali, baadhi walikataa. Lakini ilipo pesa mzee ishindikani kitu. Na hasa inapoamua kanisa huwa alishindi kitu. Tuenda kwa kumvisi wale watu, baadaye walikubali. Tuwalipa wale watu. Basi waliweza kuachia yale maeneo. Basi tumwambia mchungaji aendeleze ibada zake. Mchungaji aendeleze ibada zake pale. Alikuwa akikusanya sadaka. Na mimi huku pia nikiendelea kutibu watu, pia pesa zilizidi kuongezeka. Tulikusanya kwa pamoja tukampa mchungaji hapa ile kanisa. Na kweli kanisa lilipanuliwa. Na mimi nilifika kwenye ile kanisa nikaongeza manjonjo yangu pale ili watu wapate kuja kwa wingi. Ni kwa muda mchache sana kweli kanisa liliongezeka watu. Na mimi nilijua hapa tunakamilisha lengo letu. Basi wale mabwana kutoka kuzimu waliniambia wamefanya kazi nzuri na imani tutapata kile ambacho tulikuwa tunakitafuta. Basi mimi niliachana na wale mabwana nikarudi nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani nilimkuta bwana mdogo amekaa kama vile alikuwa akinisubiri kwa hamu sana. Na bwana mdogo akaniambia, yule binti umemwachia, una imani atakuwa na madhara? Aliponiuliza lile, na mimi nikamuuliza swali pale pale kabla ya kumjibu. Nikamwambia, kwa nini hukuniambia kama yule bwana anayekuja hapa kutaka kile kidude ni baba yako? Akanambia ndio, yule na huyu mzee uliye naye ndani wanashare ukoo.
Ambia na ilikuweje? Akanambia huyu mzee uliyekuwa ndani, huyu ni msaliti kwa wenzake, na ndio maana kila mtu aliamua kujitenga, lakini walikuwa wakiishi sehemu moja, walikuwa ni mkoo mmoja. Nikamwambia aha, na je, huwezi kuzungumza na baba yako kuhusiana na yule mdudu na kile kifaa chake? Akanambia hapana, wale wadudu ni wa ule mzee, na hata kwa huyu mzee unaoona yeye ni mzee kama vile aliwateka na wanamtumikia yeye. Nikamwambia kwa hiyo babako tunafanya vipi sasa? Akanambia yule mdudu nimuona baba anamhitaji, ndiye mdudu wa kwanza kwake yeye, na ndiye ana nguvu kuliko wadudu wote na ana akili kuliko wadudu wote. Basi kitu kama kile mimi niona kama vile bwana mdogo anataka kuniigizia picha fulani, lakini bado kuna ukweli anauficha. Basi nilimwambia nitawaomba wale mabwana aniletee kile kidude. Basi niliachana na mazungumzo ya bwana mdogo, nikatoka. Nilipotoka safari nilielekea kule shuleni. Nilielekea kule shuleni, walimu waliponiona, kuna mwanafunzi mmoja alitumwa akagonge kengele. Ila mimi nilimzuia yule mwalimu, nikamwambia hapana, hapa nimekuja na shida moja tu, kuonana na mwalimu mkuu. Lakini yule mwalimu aliomba kengele ligongwe, na kweli kengele iligongwa, wanafunzi walitoka, walinisalimia. Basi mimi nikamwambia mimi na shida na mwalimu mkuu tu, ila nashukuru kuwaona nyinyi wote wazima, nafurahi na nawatakia masomo mema. Basi mimi nilitoka nikaingia ofisini kwa yule mwalimu. Nilifika kule kwa mwalimu tukazungumza naye. Kuna baadhi ya eneo lilikuwepo shuleni pale, nami nilikuwa nikilitaka. Yule mwalimu akaniambia ile eneo unaloliona ni la shule, na pili ile eneo la serikali, kwa hiyo kukuzia wewe itakuwa ni ngumu. Nikamwambia mwalimu, mimi nahitaji eneo hili nami nitengeneze shule yangu. Mwalimu alikataa katakata, akaniambia sidhani hata serikali hiyo haliwezi likaafiki. Ina maana kama unahitaji shule yako ya mtu binafsi, kuna maeneo ya kwenda kununua mbali na hapa, na wananchi wakakuuzia, basi ukatengeneze shule yako unaitaka. Basi nilimuelewa mwalimu anamaanisha nini. Basi nilimwaga. Lakini mwalimu alikuwa kama vile ana hofu yule mwalimu, maana inaonekana kwamba ni mtu mwenye hofu sana, kwamba ananihofia mimi. Mimi nilimtoa hofu, nilimwambia mwalimu kuwa na amani kabisa, mimi niliomba tu basi. Lakini mimi nilienda pale kwenda kutazama ile mazingira, maana yule bwana mdogo aliniambia yule binti kwamba nimemfungulia na imani hatafanya mahafali. Nikajua moja kwa moja, mara nyingi majini wengi wanapendelea sana kuja shuleni. Nami nienda kusoma mazingira vizuri ya ile shule, kama kuna baadhi ya miti ambayo majini hupendelea. Kwa hiyo nilitazama pale shuleni kuna mti mmoja niliuona. Basi nilijua tu huyu binti anaweza kuja hapa na akawa anafanya mambo yake ya ajabu. Sasa miti ya mizambarawe shuleni huwa ni mibaya sana. Basi niliuona ule mti usiku, mimi nilifunga safari kuja pale shuleni. Kuja pale kwenye ule mti pale kuna uzindiko niliwekea ule mti na baadhi ya dawa nikazifunga kule, maanisha kwamba yule kumzuia yule binti atakifika pale asiye na uwezo wa kufanya chochote pale. Kisha mimi niliondoka pale. Basi nirudi nyumbani kwangu. Fika nyumbani kwangu niliingia ndani kupumzika. Wakati nimelala kuna ndoto niliota, na mara nyingi huwa nikiota ndoto uwe na ukweli ndani yake. Niliamka usiku huo huo nikaenda mzimuni. Baada ya kufika mzimuni nikawaita wale mabwana wale waganga, maana ni wapa kazi Alafu naona kama vile haijatimia. Wale mabwana walifika. Nikawaambia, katika kijiji chenu mliopo kuna baadhi ya watu hawafanyi kile kinachotakiwa. Wanataka kuchezea watu, alafu hakuna faida yote inayoingia. Uchawi hutakiwi hivyo. Unapotoka umeagizwa na mkuu wako, watu wenu watakuwa wafanye vitu vinavyostahiki. Wamekuwa ni watu wa kwenda kucheza tu, wala hakuna chochote wanachokifanya. Na ikifika siku ya kula nyama, mnakula nini? Wale mabwana waliinamisha vichwa vyao kwa kuonesha kwamba kweli watu wao sasa wafanye kazi. Kama mimi mganga mkuu niliwapa amri ile, nikamwambia waambie na watu wenu wafanye kazi zinazotakiwa. Basi mimi nirudi ndani. Baada ya kurudi ndani, nilimkuta bwana mdogo yupo pale ndani. Bwana mdogo akanambia, kesho na imani baba atakuja. Na je, kile kifaa chake umeshaandaa? Nikamwambia kabla babako hajaja, mimi nitakuwa nimeshaongea na wale watu. Kama kile kifaa watakileta, basi itakuwa sawa. Basi kwa sababu wale watu mara ya kwanza nilikuwa nimeshaongea nao, kwangu haikuwa kazi ngumu. Nilisonga tu kule nyuma, kenda kwenye kile kimti. Sikuikuta kile kimti, ile tawi limeota pale, bali ilikuwa chini. Nikalitazama vizuri, nikahisi tayari kuna mtu alipita pale na alichuma lile tawi na hakupata mafanikio yoyote. Basi nikatazama vizuri, nikagundua yule mzee, yule mtu wake mmoja alitoka na alifanya vile, na hata pia wale watu walikuja, lakini ndio bwana aliogopa, sababu anawaogopa sana, alikimbia kurudi ndani. Basi mimi nirudi ndani kule, nikamwambia yule bwana, tusianze kuingiliana kwenye vitu ambavyo vinakuwa vikuhusu, na pili ukifanya hivyo mimi nitamwambia yule bwana kuangamize kabisa. Lakini yule bwana alikuwa akicheka, akanambia mimi nilihitaji wale watu waje kunisaidia. Nikamwambia watakusaidia vipi na wakati ukiona unaogopa? Akanambia nawaogopa tu kwa sababu najua hata nikiwazuru wao, yule atakayekuja atakuja kunizuru mimi. Nikamwambia basi usirudie kufanya hivyo. Akanambia sawa. Basi mimi nilitoka tena nikarudi kule nyuma. Nilikuta kile kijani kimeota. Nikachuma kile kijani. Wale mabwana hawakuchelewa kwa wamefika. Baada ya kufika, walijua kabisa safari nimewaitia nini. Kule walikuja na kile kidude, wakawa wamenikabidhi. Baada ya kunikabidhi kile kidude, wale mabwana waliondoka. Nami nirudi kule kilingeni, nikachukua kile kichupa nikamtolea mdudu, nikamweka ndani yake. Baada ya kukihifadhi tu, kile kidude mzee kiliwaka. Kiliwaka ule mwanga wa mara kwanza, ambao ulimfanya yule bwana kule ndani apige kelele sana. Basi haikuchelewa sana, yule bwana akawa amefika. Alifika mwili wake wote ukiwa unawaka moto. Alipofika karibu yangu pale, mimi nilimwambia mzee, usije kwa shari, kama mzigo wako upo tayari. Mimi nilitoa kile kidude nikamkabidhi yule bwana. Yule bwana hakuzungumza chochote kile. Baada ya kuona kile kidude aliondoka. Alipoondoka tu, yule mzee kule ndani alianza kucheka. Na mimi nikamfuata nikamuuliza, unachekea nini? Akaniambia kwa sababu ile silaha nilikuwa nikiogopa tayari imeondoka. Nikamwambia hiyo inarudi, sio kama imeondoka, hiyo lazima irudi. Yule mzee alicheka akaniambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi mimi nilitoka kule ndani nikafunga safari kuelekea kwa yule bwana kule. Nilipofika kule kwa yule bwana, nilimkuta yule nyoka yuko nyumbani kwa yule bwana.
Nikamuuliza yule bwana, mbona huyu nyoka yuko hapa? Akaniambia nyoka huyu amekuja, lakini ninavyomuona ishara zake ni kama ni kitu alikuja kuomba samani kwa kile alichonifanyia. Nikamuuliza na maana anajua alichokifanya? Akaniambia ndiyo, maana hiki ni kiumbe kinachoongozwa na mtu. Basi nikamwambia sije kwa samani yake ya kuomba wewe umfungulie yule bwana kule. Akanambia pia na yenyewe ndani yake nimeshaielewa, lakini siwezi. Basi mimi nilimwambia yule bwana, nikamwambia bana, yule bwana amekuja kuchukua kile kichupa na ameondoka na ule mdudu wake. Yule bwana akanambia siku nitakapomfungulia huyu bwana, basi na imani yule bwana atarudi na ndiye atakuwa maangamizi ya huyu bwana. Nikamwambia atakuja kwa wakati upi? Maana ukishamfungulia huyu bwana mimi sijui tu itakuweje. Yule mzee akanambia, kwani wewe huhitaji kuwa huru mpaka sasa? Nikamwambia uhuru na uhitaji wa mimi kama mimi, lakini uhuru huu mpaka niupate kutoka kuzimu kwa wale walioniagiza na kwa kile ninachokuwa nakifanya. Basi yule bwana aliitikia kwa kutingisha kichwa kwamba akanielewa ninachozungumza. Basi mimi nilitoweka pale, nikaelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani tu nilimkuta yule bwana Popo amefika pale, safari hii akiwa na kitoto cha yule mama, yule binti yule amekibeba. Nikamuuliza, huyu mtoto umetembea naye na wakati unajua mama yake ni mtu wa fujo, na inakuweje amekuruhusu uondoke na mtoto wake? Akaniambia yule mama kaenda kutafuta chakula. Nikamwambia ndo kaenda, asiende na mtoto wake? Akanambia alienda shuleni, alipofika alishindwa kufanya chochote kile, na alikuwa ni kama vile mtu kakamatwa pale. Nilienda kumsaidia, nami nilimwambia mazingira sio mazuri kwake, bora atafute sehemu ya mbali. Basi nikawa na imani kabisa kwamba kile nilichokifanya pale shuleni kimeenda sawa. Haikuchukua muda mrefu sana, ulikuja upepo. Basi nami nilijua kwamba binti ndio anakuja, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa ni yule bwana yule anaweka yale macho yale. Nikajua moja kwa moja ni kiganja cha yule bwana ndio kimefika. Alipofika pale yule bwana hakutaka kuzungumza na sisi, moja kwa moja alielekea ndani. Nami nilimfuata nikajua ni nini anachokwenda kuzungumza. Alifika akamwambia yule bwana, nimeona pale nilipofukiwa mimi na kiganja kilipoweka na kikafungiwa, na nahitaji nipate watu wakaenda kufukua pale. Basi mimi nilisoma hilo kwa haraka zaidi, nami nilimpa ishara yule mzee kule kwamba ajiandae aende kule. Kweli yule mzee alijiandaa kuchelewa, akaenda mpaka kule kwa kuweka udhibiti wa lile swala. Huwezi amini mzee, kumbe yule binti kaagizwa kule. Basi nikajua Popo, japokuwa kaja kunielezea kuhusu yule binti, kuna sehemu alikuwa amenificha. Nami nilimwambia Popo, una ajenda ipi na huyu bwana? Akanambia hapana, aliniambia tu nimsaidie kutafuta ni wapi kile kiganja kilipofungiwa. Nikamwambia kile kiganja hakihitaji kwa sasa hivi kufunguliwa. Tukisema tufungue kwa sasa na bado sisi kuna vitu tunatakiwa tuvifanye, hatutakuwa tumefanikiwa. Basi yule bwana alimdhibiti yule binti kule, pia alimjeruhi. Yule binti alikuja na maumivu mpaka pale kwangu. Aliomba tiba kutoka kwangu. Nikamwambia mimi sina tiba zaidi aliyekujeruhi, nenda kakutibu. Tena nenda kwa thamani kubwa sana. Basi yule binti akaniambia, tahitaji nipa hata ndama wawili niende nao kule. Nikamwambia mimi sina. Wewe nenda tu, kama atakuwa mtu wa kusaidia atakupa msaada.
Basi yule binti alitoka pale. Alipotoka pale akaenda pakule kwenye kile kijiji alichokuwa anaishi. Alichukua ng'ombe wawili, jike na dume. Akaenda paka kule mganga pale kuashiria kwamba akapeleka zawadi na anaomba samahani. Basi yule mzee alimtibia. Tibia, baadaye yule binti alirudi kwangu. Alipofika kwangu pale aliniomba samahani. Nikamwambia, nilikwambia utulie na usiwe mtu wa kufanya vitu pasipo kutumia amri yangu. Sasa wewe unapokea amri kutoka kwa watu wengine. Unaona na kukuta. Yule binti alitoa ishara ya kunguruma. Aliunguruma sana pale, kuonyesha kwamba kile alichokuwa amekifanya alikosea. Baada yule binti alitoweka pale. Basi mimi nilitoka nje. Nilipotoka nje na yule bwana, ambacho ni kiganja cha yule bwana, kwa muda mrefu sana kilikuwa kimekaa pale kama vile kuna maagizo kikisubiri. Nami nilimuuliza yule bwana, na siku nyingi sana tujaonana mimi na wewe tangu tumetoka mji wa kuzimu na ule mji wenye giza, ulikuwa wapi? Yule bwana akanambia, huwa nipo muda wote na huwa nafanya vitu vya kutafuta ili niweze kumsaidia huyo mkuu wangu. Nikamwambia, kwa sasa huyo mkuu wako si lolote, maana anaweza kafanya mabaya sana ambayo tumefikia sisi tumdhibiti na akae hapo. Yule bwana hakuwa muongeaji sana, aliondoka pale. Basi mimi na mimi nilitoka nikaenda matembezi. Wakati naenda matembezi, njiani nilikutana na yule mama mwenye yule mtoto. Alikuja. Alipofika kwangu akanambia, nimejia zile asilimia ambazo kwa zimebaki kwako. Nami nikamwambia, kuna siku nimepishana na wewe, ulikuwa ukifukuzwa na watu. Ni kwa sababu gani? Akanambia, wale watu nilikuwa nifukuzana nao ni watu ambao mimi walishawahi kunifanyia vitu vibaya kwenye familia yangu. Nikamwambia, tayari wewe umeshaingia kwenye uchawi mpaka hapo. Sasa usilete uchawi kulipa visasi kwa wachawi wenzako. Nyinyi kama nyinyi mtakuwa mpendane. Na kama kuna kile mlichofanyiana huwa hamna budi kuombana msamaha na mambo mengine akaendelea. Yule mama aliniambia, nimekuelewa mkuu. Nikamwambia basi huku ndiko kwa naenda, inabidi niahirishe. Nirudi kwanza nifanye kazi yako, alafu pia nitaendelea na safari zangu. Basi tuliondoka na yule mama mpaka mzimuni pale. Basi yule mama alikuwa anaelewa cha kufanya ni nini. Na alifanya vile, akasogea kwenye yale maji. Nami niliita mizimu. Baada ya kuita mizimu, kuna baadhi ya vitu ilinikabidhi ili nipate kumkabidhi yule mama. Basi nilimkabidhi yule mama, nikamwambia unaweza ukaenda, lakini nachokitaka ni yule muumini ambaye ulienda mara ya kwanza akakufanya uje na blidi. Basi yule mama alinielewa, akawa ametoka. Baada ya kutoka yule mama, mimi niendelea na safari zangu. Nienda mpaka pale kwenye kijiwe cha kahawa ili niendelee kupata kahawa na kusikiliza habari mbili tatu. Lakini wakati niko pale nilihisi kama yule ng'ombe anakuja maeneo yale. Na katika kugeuka kweli nilimuona yule ng'ombe. Kwa mtu wa kawaida kumuona yule ng'ombe ni ngumu. Basi mimi nilisimama nikamfuata yule ng'ombe. Lakini kufika kwa yule ng'ombe, pembeni nilimuona yule bwana ambao mara nyingi yuko katika umbile la popo. Nikamfuata. Akanambia, umetoa utajiri kwa kupitia ng'ombe. Na hiyo ishara umeitoa wapi na hizo mbinu umezitoa wapi? Na umeweza weza vipi? Nikamwambia mimi nienda mzimuni kuomba, nami nilionyeshwa. Akanambia hata Yule mzee atakuwa amekufundisha. Nikamwambia hapana. Nikamwambia kwani ile ndago niliempa yule bwana mdogo, kwa hiyo ng'ombe pia inawezekana? Akanambia ndio. Akanambia ila kuna sehemu ambapo yule bwana mdogo atapata utajiri, na baada ya hapo inabidi kile kidonda akihamishie kwa mtu mwingine. Nikamwambia hiyo inawezekana. Na je, kama yule bwana mdogo akienda kufanya biashara isipokuwa ya mifugo, labda akafanya biashara ya mazao? Akaniambia ni lazima aanzie kwenye mifugo, na siku atakapokuja kutoa sadaka, basi kile kidonda kinaweza kikawa kinahama kwake. Basi mimi nilijiona kama vile nimeweza kupitia ile ndagu. Lakini yule bwana Popo aliniambia hiyo ni ndagu mojawapo tu kupitia huyu ng'ombe, lakini huyu ng'ombe ana ndagu nyingi sana ambazo zinaweza zikafanyika. Basi nimwambia sawa. Mimi nilitoka nikarudi kwenye kahawa. Bado yule bwana alimchukua yule ng'ombe wake wakawa wameondoka pale. Basi baada ya kuondoka yule bwana, mimi nirudi kwenye kahawa pale kuendelea kusikiza story zilikuwa zikiendelea pale. Kuna mzee mmoja alikuwa akizungumza sana kuhusu habari za Kongo, sasa vile vita vinavyokuwa vinatokea na wale majangili. Nilikumbuka nimetoka kule, na pia yule mzee nilimwacha kule. Basi yule mzee alikuwa akisimulia, nami nikakumbuka kwamba nimetoka huko karibuni, na kweli vitu kama vile niliviona kule, lakini sina mamlaka sana kuingilia kule, maana hata kazi niliyopewa sio ya kwenda kuingilia vitu kama vile, maana mimi kazi yangu ni ya maagizo maalum na natekeleza. Basi mimi nilitoka pale nilikuwa naumiza kichwa, nafanya nini? Basi wakati usiku nimelala, niliota yule mzee kama alivyoniambia kuna hospitali pale. Ile hospitali kuna watu wameingia. Basi mimi nilitamani sana kwa ule muda niondoke niende kule, lakini yule bwana mdogo alijua safari nataka kuifanya. Mimi bwana mdogo alinizuia, akaniambia upasi kwenda. Basi ilikaa nikatulia. Baada ya kukaa nimetulia, asubuhi kulipokucha nilienda kule mzimuni, nikaenda kuuliza kama je, naweza nikapanga safari ya kwenda kule, maana kile ndichokiota kinaweza labda kikawa na manufaa kwangu. Mizimu iliniambia kule unaweza ukaenda, lakini tunakupa siku mbili tu huo umerudi. Basi mzee, mimi nilifunga safari pale pale, nikawa nimetoka pale. Baada ya kuwa nimetoka, nilienda kwa njia ya kawaida, nikawa natembea. Basi wakati natembea, kuna sehemu nilikuta kuna watoto wanacheza mpira. Basi nilisimama kwanza nikawatazama wale watoto. Kuna bwana mdogo mmoja alikuwa akicheza sana mpira na akipiga mashuti mara nyingi nyingi sana, nilitazama. Basi mzee, maana pale kulikuwa na mipira mingi mingi, walipiga mpira mmoja ukatoka nje. Basi nami nilienda nikaingia ndani ya ule mpira. Yule bwana mdogo alikuja kushika ule mpira, alikuta ni mzito. Basi yule bwana mdogo alikuwa alitoka kama vile anaupiga ule mpira. Alipiga tena ule mpira ukasogea mpaka uwanjani. Nami nilienda nikakaa pale uwanjani ili kumtazama yule bwana mdogo. Basi hiyo ilikuwa ni kama vile furaha kwangu tu kwa kuona ule mchezo, Lakini nilikuwa na safari yangu ya kuelekea kule. Basi baadaye mimi nilitoka pale. Bwana ule bwana mdogo kutenga ule mpira kupiga shuti, akani kama vile kanipa usafiri, maana nilikuwa ndani yake. Ile kupiga mpira mimi nilichomokea pale pale kwenye mpira mzee, nimejiondokea. Lakini ule mpira ulienda mbali sana kiasi kwamba sidhani kama hata wanaenda kuokota ule mpira waliupata. Basi mimi niliondoka. Ondoka mzee mpaka kwenye kijiji cha ule bwana. Nilipofika pale ilikuwa ni usiku. Nilienda nikagonga hodi kwenye ule mji. Yule mzee alisita kufungua mlango. Akaniuliza, we nani? Ilibidi nijitambulishe. Yule mzee alifungua mlango kwa kujua ni mimi. Akanambia, bwana umekuja, bora hata unaweza ukanipa msaada. Kule hospitalini sasa hivi hali sio nzuri. Basi mimi nikamwambia kesho nitaenda. Yule bwana akanambia hata ni bora hata ungeenda usiku huu ukatazame yaliyoko. Basi kweli mimi niliondoka. Baada ya kufika kule mzee, nilikutana na mabwana na wao ndo wanafika pale hospitalini. Kuna bwana mmoja alitoka akaenda kwenye chumba alichokuwa nesi. Basi alifika pale kwa yule nesi. Shida yule bwana alikuwa anataka mbaki yule nesi. Basi yule bwana aliposogea kumshika yule nesi, nami nilimtazama yule nesi vizuri. Nikamwamrisha yule nesi anyoshe mkono wake. Alinyosha mzee. Akawa kama vile anamshika yule bwana sehemu za siri.